Eric anafanya maandamano yake ya kujiuza kisiasa. Sasa tumeacha siku hizi, mimi siwezi ienda kutoa Eric Omondi kwa sababu nitakuwa nachangia kwa Eric Omondi kuendelea kupata pesa. Atanishinda. Eric Omondi analipwa kila akiandamana, nasikia anapewa 5 million. So and Eric Omondi akitoka tu ndani, ako na ma NGO wanalipa Eric Omondi.
Na nani?
Eric Omondi akitoka tu ndani akisema unga unga unga, akitoka ndani 5 million. So Eric Omondi anatengeneza 5 million per week. Si sisi tuko hapa tunaenda kumotoa na 10,000 na 50. Eric Omondi tunajua saa hii ako karibu kununua nyumba. Hata maybe atahamia Runda kwa sababu kila akitoka akienda ndani akilala anaongezewa mpaka bonus ya kulala.
So hivi ina maana kwamba ni jambo ambalo analipiwa kulingana na wewe.
Ako kazini, ako kazini.
Asanti.
This is money.
Waende unyongeshe watu wa kwenu.
This is money. Hii ndio pesa sasa.
Enda unyongeshe watu wa kwenu, toka hapa.
This is money.
Uone unabo.
This is money. This is money.
Si picha bro.
This is money. Umesikia?
Unaona ni AI.
This is money bwana.
Sasa ilikuwa naingia kwa simu na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa, then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa nafanyia kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee. Kaenda kuangalia akaunti yake, akiweka pin, nasema nimeweka wrong, na pin yeye ndiye aliweka,
Kuanzia 2001.
akiweka pin yake ni wrong.
Kwa nini? Na si mlevi.
Na nikamuuliza mzee, hiyo kitu ilianza lini? Akaniambia boss, mimi nilichukua kama ni kitu normal, lakini nimekubali, kumbe sina pesa ya ukweli.
Eric Otieno Omondi, charged creating disturbance in manner likely to cause a breach of the peace contrary to section 91, 95(1)(b) of the Penal Code. Particulars of the offense: on 4th June 2024 along Parliament Road in Starehe Sub-County within Nairobi, jointly with others not before court, created disturbance in a manner likely to cause a breach of peace by blocking vehicles.
Wewe ukiwa na akili timamu, pikipiki inalipwa 2 years inaweza kuwa bado inalipwa. What I did is Eric Omondi alidanganya Wakenya ati alinunulia pikipiki. Ile hali mimi nimelipa pikipiki kwa loan, nikamaliza kulipa pikipiki. I want Eric Omondi to clear the clouds. Ambie watu ya kununua pikipiki and I have the proof. I've been paying loan all along from 2023. Unaniambia nini wewe? Kuna mahali mwana nikisema Eric Omondi nataka nipe pesa. Wewe unaongea nini wewe? Niko na kiburi manake nimemaliza kulipa loan. Nataka huyo mtu anajiita Eric Omondi, the so called Eric Omondi. Bloody fucking. Anaambia watu hapa alipost hapa atalinunulia pikipiki. Akanitumia Lawrence akaanza kunitusi. Lucky enough I thank God amenipatia nguvu, akanilinda, nikakuwa mzima, nikalipa loan with all ups and down. Shame on you Eric Omondi wherever you are. I don't want even your money. I want you to clear the cloud that you kununulia pikipiki.
Some have sent me threats. Now they're saying this is not my house. After I've worked for 14 years, who doesn't know Eric Omondi? Niliingia Churchill Live 2008. I've worked my ass off for 14 years. This is nothing, bwana. If you went to America, Kevin Hart owns 5 houses. Because the American culture believes that hard work pays. But in Africa and Kenya, atini kaezi eka nyumba yake BNB. I'm rarely here. Bro, these are all my documents, yeah? This is my father's death certificate. That's William Oduor Omondi. This is my KCPE. Nimeziweka zote. This is my KCSE, Kisumu Boys. That's called iko ingine Kondele Primary. This is the title deed of this house. Take it, bro. Take it. Anza kwanza hapa.
This is certified. This is the original title deed from the Kenyan government. What is that? It says this is Eric Otieno Omondi ID number. That's my ID. PO Box, Nairobi. Is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in register. Iko wapi? Nairobi, Karen. Enda muangalie hiyo number. Yeah? Here it is. When is the date? Take it. 7th day of September 2021. Chukua hapa bwana. 2021. We must start, and I don't even know. I've talked to my lawyer. I don't know if this is the right thing, but I think it is right that people know that comedy can pay, and music will pay, and football will pay, and we need to start cultivating a culture of showing people that when you put in the work, you get the results. Ukilima utavuna. And
Umesikia hiyo story ya Eric Omondi, Miracle Baby na Wisdom. So this is the story kama hujasikia. So as you know, Eric Omondi runs something called Sisi kwa Sisi, where he calls Kenyans kuchanga do to help a person who is struggling financially. And as you know, Miracle Baby amekuwa sick for the past 2 months, and Eric Omondi came through for him when alikuwa anadaiwa 1.2 million Kenya shillings after spending some time in hospital, and Kenyans wakachanga. Now Wisdom is claiming that Eric Omondi aliosha familia ya Miracle Baby hiyo do. He claims that Eric Omondi took 300,000, paid the hospital and said that he will clear the rest. And now the hospital inadai familia ya Miracle Baby 900,000 Kenya shillings. He claims that ile do yote Wakenya walichanga that Eric Omondi alisema imetosha, yet alitoa tu quarter akalipa, the rest alipocket. That's the story.